Habari zenyu bana. Nikisema habari zenyu na nasema habari zangu mzuka, habari zangu poa. Kwa hivyo kama ni poa poa, na usiharibu haya mambo na ukajikuta uko mpweke man. A-Town mpo. Mageita nini, najua wote mnasikiliza makitu ya TZ FM man. Kwa hivyo kama unasikiliza kipindi hii basi kaa vizuri, alafu kaa jua kabisa kwamba presenter wako Tuntu in the house. Kwa hivyo kama niko ndani ya nyumba siwezi haribu man. Kwa hivyo mimi nataka nitengeze. Nataka haribu man. Nasomekaje na wasikilizaji yangu wote? Nafikiri tumekaa tumesikiza watu wengi na tukaona vitu vingi sana. Niache mimi niendelee na mambo yangu. Kwa hivyo kama na mambo yangu na wewe utasonga na yako. Unaona upenda na usiopenda, lakini kama upendi jaribu kupasuka ufe. Lakini kama unapenda utabaki kupenda, kwa sababu yapo inaitwa utaipenda. Radio TZ ndani ya Tanzania. Kuna wengi wanazungumza mambo mingi sana, alafu wanaona kama vile labda ile wote si kama vile hatujakaa poa hivi. Kwa hivyo napokuambia habari zenyu, na unasema habari yangu mzuka. Habari zenyu. Jibu basi kama unanisikia man. Naona utamu, naona raha, sio? Najua si wote watapenda, najua si wote watafurahi, lakini hao watakaochukia itabidi waende mwisho waipende, kwa sababu hapo inaitwa utaipenda. Radio ndani ya Tanzania utaichukia usoni, lakini moyoni utaimind, sio? Tupo ndani ya kipindi tunazungumzia mambo mengi sana. Ni sehemu ya tatu, tunazungumzia vitu mingi sana. Tuende break kidogo, then turudi na zaidi. Sikiliza muziki kutoka kwa watu wa mbele, sio mbele me. Kwa hivyo una raha kama mimi ninavyoona raha, una utamu kama mimi ninavyoona utamu me. Unaona una utamu kama wangu. Una utamu man, una raha man. Ndani ya kipindi yetu hii tunasubiri watu wengi vishenzi tu. Tuje tuonane nao na tuzungumze nao juu ya mambo mengi sana. Tuna watu wanazungumzia habari ya music, sio? Tunapozungumzia music tunazungumzia muziki wa bongo. Kwa hivyo bongo, nini bongo? Nini maana ya bongo? Nataka utume SMS na unifahamishe nini maana ya bongo, sio? Bongo hivi ukizungumza kimataifa inajulikana kama bongo kimataifa, ama unaizungumzia bongo kwa maana ya bongo land? Ama bongo ni kitu gani? Kwa nini tusitumie logo ya TZ man kama TZ FM? Babu niko round babu, kama vile nachana babu.
Ya, au sio?
Yaani ile
Kama uongo.
kama nachana babu.
Niaje, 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 niaje.
Niambie babu.
Niambie babu, cool cool babu.
Niaje? Yaani unajua nini?
Eh.
Yaani kama vile niko kwenye madudu fulani.
Eh. Au sio?
Habari zenyu bana.
Eh, haina majoto.
Haina majoto.
Niambie.
Mzee wa kung'ata.
Eh, unajua
Unanichukulia poa babu.
Kung'ata, kung'ata, kung'ata.
huyu ndo kapenda za moto.
Niambie babu.
Zuka.
Unajua nini babu?
Eh.
Mimi nimepata scholarship sio? Na kwenda Amsterdam.
Wacha wewe.
Ya, kwa ajili ya mambo yangu sio? Na inakuongeza mambo yako.
Mambo yako hayo.
Kama nakuona vile nakukubali wewe.
Kama na raha. Yaani ndio hivyo babu. Yaani ya issue iko namna gani sio?
Eh. Eh.
Kwa hivyo ya unajua tukishakuwa kule mimi najua mambo yataenda fresh tu kwamba washazoea kuniita Tuntu.
Au
Hawawezi kuniita Tuntu kwa sababu wale wananiita kizungu man.
sasa hapo unaitikiaje?
Kwa hivyo wataniita Tauntu. Mimi naitikia aye. Ya kwa sababu wale si wazungu na mimi nawazungusha man.
Ah, kiswaga zaidi huko. Eh.
Haina majoto. Babu nawapoteza mbaya.
Unawapoteza. Unawapoteza.
You know what?
Eh.
Pale ofisini kuna deal fulani limeingia ba. Ish moja hivi kwa ajili ya yani ka events fulani hivi. Ya kwa ajili ya mambo ya film, film industry. Kwa hivyo wanatafuta ile yani yule mtu anayefanya film, yule mtu bora yule unajua. Kwa hivyo wamesema wana kasherehe chao fulani wamewaandalia majamaa, then wanakwenda zao pale, sio? Kwa hivyo ile mimi nikasema wanataka kuhusu mambo ya burudani nini? Wanataka watu wa kusheki babu. You know?
Watu wakupiga piga mapinduko,
Kunja kunja nini?
Yaani nina mambo mengi. Unajua? Kwa hivyo wale watu wa kusheki nikaona kwamba mimi nakuja kitaa.
Tupo.
Umenielewa? Najua pana godi pale.
Eh.
Namkamata godi na mkamata dedi.
Na mimi mwenyewe nini kama
Eh.
Na wewe ukiwemo.
kawaida. Tunaona nini?
Kwa hivyo pale mambo ya kusheki kama unadondoka nayo ni kama kujikataa.
Au sio? Hapa. Kama nakuona ile.
Haya.
Eh.
Unanionaje?
Kama dawa.
Kama dawa yani.
Kwa hiyo fresh, sisi
Ah, yani
Ehe.
tuko mzuka.
haina majoto babu. Kwa hivyo mimi labda niseme kitu kimoja.
Sisi tuko mzuka.
Mimi nimepanga kumstua Godi, sio? Kwa sababu Godi najua anajua kusheki.
Ndio.
Devi anajua kusheki.
Na mimi mwenyewe tunajua niko full mzuka.
Na wewe unajua, basi mnabaki watatu. But be serious man. Mjipange fresh, sio babu?
Hamna noma, sisi tupo mzuka muda wote.
Yeah. Kwa hivyo yeah. Once mkipata nafasi ile mcheze, yani ile mcheze fresh, sio? Eh? Kwa sababu mambo yanakwenda poa.
Hamna noma.
Mimi naipigania ile issue, jamaa wakacheka kaona mimi naweza nikawapata watu kitaa.
Wenyewe sina wote tunajua wenyewe wakazi.
I know that's very much
Kama
Sijali mtu
man.
kawaida tu.
wangu.
Very much I know you.
Yaani haina noma boy.
Yeah.
Tunajitupia nini fresh.
Yeah.
All right, all right.
Unajua tukijipigia swaga
Tunakimbiza ile mbaya tu.
Babu, bingoja niwakimbie.
pale kati nini?
Babu, ngoja nikawacheki home, au sio babu?
Hamna noma.
Au sio?
Yeah, kama vipi?
Haina noma.
Mimi nitawacheki, au sio?
Poa poa.
Msalimie mdingi kama vipi?
Wewe au sio? Eh, mwanzo mwisho.
Sasa mshikaji mzee mishemisha atuletea dini nini baridi.
Ndio hivyo mwanangu, sio madili kama hayo kusema kwa hivyo jitu.
Kwa mzuka. Inabidi
Yaani mix manini hapo ndio kwa mnajikunja kunja sana yani.
inabidi tujipange.
It's summertime.
Kwanza ni kule ukienda na unarudi jioni, basi lazima ule kwanza, utaendaje na njaa?
Kama uko uwezekano yule alikienda tu unajua na
Subiri kwanza.
Baba, shikamoo.
Marhaba mwanangu, karibu.
Asante.
Karibu karibu mwanangu.
Shikamoo.
Marhaba, vipi?
Mbona vikao?
Hamna, ya kawaida tu.
Babako anataka kutoka na njaa.
Kwa na mazungumzo.
Naona vikao nini ya?
Mambo.
Poa vipi?
Safi mzima.
Mi mzima.
Pendeza.
Nashukuru.
Unaitwa nani?
Naitwa Vero.
Okay, naitwa Sadi B. Samahani, nilikuwa namuulizia jamaa mmoja anaitwa Tuntu, sikuwa unamfahamu?
Mbona umeuliza kwa jazba, kuna nini?
Hapana, rafiki yangu sana.
Kwa jinsi ulivyoniulizia yendani kama mtu na rafiki yake.
Sigope, kawaida sana.
Naomba nikuelekeze.
Naomba ufanye hivyo.
Ingia hapo, kuna mlango hapo hapo ndo kaza kwako Tuntu.
Kwa wale watoto wakakaa kwa ndani yake.
Hapo hapo naingia hivi.
Sasa salama, wewe ndio babake Tuntu?
Mimi ndo babake Tuntu. Karibu sana baba.
Asante sana, asante sana. Na nashukuru nimekukuta. Sasa mimi nilikuwa nina jambo moja dogo, lakini lizali kawa kubwa katika upande wako, sababu mimi sijali. Unaona? Nina malalamiko kuhusiana na mwanao Tuntu. Sasa malalamiko haya naomba unisikilize vizuri na uyafanyie kazi kabla mimi sijafanya kazi zangu. Unaelewa vizuri?
Mama Tuntu. Mama Tuntu. Hebu njoo mara moja huko. Kuna habari nzito kidogo. Zimenishtua. Msikilize kijana.
Habari mama.
Salama baba.
Nimekuja hapa kuwashtakia kuhusiana na mwaneno Tuntu. Naomba mnisikilize kwa haya nitakayoongea ili tusije tukalaumiana baadaye mimi nikaonekana mbaya. Kwa staili anayetangaza mwaneno Tuntu mimi sijaipenda, ananiharibia mimi mambo yangu kwangu na mke wangu. Na sio mimi, watu wengi tu hawapendi. Isipokuwa wao hawana uwezo wa kufika hapa. Mimi nimeona bora nifike hapa, kama mnaweza kukaa na mwaneno mkazungumza naye akabadilika. Lakini kama hatobadilika, mimi najua nini cha kufanya mpaka abadilike. Kama sijamgonga na gari kumvunja miguu, basi nitakuja nimchinje mbele yenu hapa kwenu.
Huko nakoenda mwanangu mbali.
Sikiliza vizuri kijana anavyozungumza huyo.
Sisi ndo wazazi wake na sio tuletee malalamiko.
Huyo mwanao, huyo mwanao, huyo mwanao.
Na wewe mzee nguo gani usitaki kugombana sasa hivi?
Haya.
Sisi umetuletea malalamiko, tuangalie sisi tutakwambia vipi? Umvunje miguu au mchinje mwanangu tena?
Hivyo katika vitu viwili kimoja lazima nitakifanya.
Mimi ningekuomba hivi kwa sababu umekuja hapa nyumbani. Mimi ndo baba yake na huyu ndo mama yake.
Mama, unanisikia vizuri?
Nimekusikia mwanangu.
Mimi sihitaji kurudia. Baba,
Nini?
Hamna tatizo.
unanielewa vizuri? Mimi siongea Kiingereza.
Tutakaa na Tuntu, hamna tatizo baba.
Useme hujanielewa.
Tutakaa na Tuntu, tutaongea naye. Nasikia baba, wala usiwe na wasiwasi.
Mambo ya mwanao hayo. Nikisema mzee nguo gani askari kea we si nini tambala bovu sivyo?
Sasa unaanza kunitibua.
Ah.
Sawa? Ina maana wewe na huyu bwana anakuja kushtaki hapa mko sambamba, si ndio?
Hatuko sambamba.
Unaamini ama neno alozungumza huyu?
Sasa yule kichaa.
Huyu kaongea.
Yule kijana mwenzie.
Sikiza mume wangu. Huyu kaongea. Jibu lake mimi na wewe tumsubiri mtoto arudi, tumweke kitako tumuulize. Lakini ukianza kunitolea maneno saa hizi kama vile mimi nimemtuma mwanangu akafanya hivyo vitu, au una uhakika kweli kafanya? Ah.
Mimi nishakubali. Twende tu ndani tutaongelea ndani.
Maana vitu vingine unavyozungumza labda una uhakika navyo.
Twende tena wana, mimi sina safari tena, sina nyendo, sina mwanangu atakuuawa.
Mimi sitaki kabisa ugomvi na mtu saa hizi.
Na mimi ndio tegemeo langu Tuntu.
Na safari yako nenda, nenda safari yako, sio ukagombana ukaa hapa.
Sina mtoto mwingine wa kiume zaidi ya yule. Ah.
Uende tu safari yako.
Sina safari tena, mwanangu atakuchinjwa.
Umetoka?
Nimetoka huko kwa rafiki yangu.
Uso umepata wapi kwenda kwa rafiki yako?
Yaani niliona tu naenda mara moja na
Wasipokuaga. Umeanza lini? Kwa unapojisikia kwenda unatoka tu na kwenda, si ndio? Eh? Next time nione tena hivyo.
Kwa nini anahisi mimi naweza kufanya vitu vya kipumbavu? Kwa nini anahisi mimi naweza kutembea na yule Tuntu? Mimi siwezi maisha haya. Mtu gani asioelewa urafiki na mapenzi? Siwezi hata kidogo.
Sasa bado mwenzio. Narudia tena, bado mwenzio.
Sasa hizi baba.
Salama salama.
Na afadhali nilikuwa nakusubiria wewe mwanangu, njoo mara moja na maongezi kidogo.
Oh.
Kabla hujaingia ndani.
Right.
Maana nimekaa hapa kusudi kabla babako haja.
Kuna haja ya kukaa mama?
Kaa.
Oh mom. Ah shit.
Nimevizia babako ameenda kijiweni, nikaona nikuvizie huku nikuone.
No.
Umesikia mwanangu?
Ndio mama.
Amekuja kijana mmoja hapa.
Yeah.
Huyo kijana mwili wake mpana mpana, sijui ndo hao vijana mazoezi. Kaja hapa nje akamkuta babako. Akamshtakia babako, akaniita na mimi tukawa nje.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo jinsi alivyoongea yeye hapa kwa kweli imenichanganya. Alichosema yeye ni kwamba bwana wewe katika hizo kazi zako unazofanya za utangazaji inaelekea moja kwa moja kama utangazaji wako una bezi kwa mke wake yeye. Yaani ana maana kama vile labda mke wake sijui anachanganyikiwa na wewe sauti yako au yani hapo mimi sikumuelewa vizuri.
Unajua watu kulingana na issue ambayo mimi nafanya, watu wengi wanaharibu mambo, unajua? Mimi ile ni ofisi, sio? Kwa hivyo mimi naenda hivyo alafu watu kibao yani, unajua so many people wana mind, hawataki the way mimi ninapo present kipindi, you know? Kwa hivyo yani wao kama watu ambao wana mind hivi, yani wana complain, unaona ni mind mbaya.
Kwa hiyo ina maana hayo unazungumza wewe unakana. Si kweli kwa mke wake kuwa unamchanganya katika
Shit. Mama, unajua naweza nikafanya kazi hivi alafu many people wana mind, sio? Wanachukulia ile jamaa kama vile iko tight sana, so kama watu wanatengeneza jealous hivi, you know? Kwa hivyo kama watu wanatengeneza jealous, mimi nitafanyaje mama? Unajua?
Ah.
So wananifuata mi kama natangaza kama kipindi the way kilivyo baba.
Kwa hiyo hata wale mabosi wako ina maana wao wanaipenda kazi yako kama kawaida.
Tena mara kibao, yani wataona yani wanaridhika the way mimi na present kipindi mama. So akasema
Eh? Kasema yeye mawili, kama haja kuvunja miguu basi atakukata shingo. Sasa niambie.
oh mom, oh mom. Hakuna kitu kama hicho mom, kwa sababu yani serikali unaieleza nini yani pindi unaponilostisha.
Sema hivi mwanangu, watu wanaweza.
Alafu mama, ile ofisi, you know, ile ofisi mimi kama ofisi mimi nafanya kitu kulingana na ofisi inavyotaka. Mimi sifanyi kwa sababu mtu fulani anapenda, you know. Kwa hivyo atokea mtu fulani hivi akaanza kuleta mambo mambo nini, aanza koloma, sio mtu mmoja yani mimi na wapenzi kama milioni kadhaa hivi, you know.
Sasa nilichogundua hapo ni chuki.
Mama, kuna watu wananichukia, unajua yani sio da. Sio mtu mmoja mama, tukibao yani kwamba da jamaa anachukua mzigo, anachukua mzigo. Yani watu wanapaka, sio?
Ndio naona kabisa.
Sasa sio hivyo tu mpaka radio jirani nini na wana mind.
Wanaona hakuwezi mzigo wako.
Alright, alright, alright.
Sasa kuna kitu kimoja.
Yeah mom.
Baba yako ninavyomwangalia yeye kwa yule jamaa, yeye anaamini kama wewe kweli una matatizo.
Yeah. Kwamba mimi nachukua, sio?
Ehe.
Mama, mimi siko hivyo mom.
Kwa hiyo mimi angalie baba yako, mimi nigombana naye sana. Mimi sipendi kabisa mtani. Kwa sababu mtu hajaushtaki haiwezekani yeye aunge mkono kule.
Alright mom, what out? I don't care about them.
Kweli.
Yeah, wako wachache sana mpo wanaofanya maisha kama hayo hapo, lakini habari zao bana, unajua.
Binadamu, Binadamu wabaya sana.
Yep, yep. Alright mom.
Yaani wewe kufanya vizuri wewe unaumia.
Ah, mama wewe potezee, yani usio mind, yani kama vipi wewe kula ganzi mama. Yani poteza mbaya.
Sawa baba. Haya, hamna noma.
Alright mom, alright mom.
Ndio hilo.
Nipo na mtu mzima God ama Salvador ndo mgeni wangu. Niliwaeleza tangu jana man kwamba nitakuwa na mgeni maalum man. Anaitwa God ama God Salvador. Mimi nafurahi kukuona bab. Mambo vipi? Peace. Unaonaje game? Ai bwana, mzuka tele, mzuka mwingi bab. Mimi nasikia raha na una furaha sana kukuona bab kwa mara nyingine tena. Kwanza nikupongeze, unafanya vizuri sana kwenye game. Yaani unafanya vizuri sana. Kwa nini babu wewe hutaki kulenga habari za mapenzi nini? Yaani wewe unalenga kwenye mambo fulani tu, eh?
Ni vitu ambavyo vinakuja automatically yani mimi ni mimi yani.
Yeah. Yeah.
Unajua, kila mtu na yupo unique. Kila mtu na talent yake binafsi.
Yeah. Yeah. Okay. Labda nizungumzie kitu kimoja hivi ambacho naamini kwamba Salvador, nilisikia mmefanya show fulani kwenye mikoa tofauti hivi. Alafu mkaingiza pesa nyingi sana. Mlizunguka kwanza kwenye mikoa gani na mikoa gani?
Tulikuwa Moro, tulikuwa Moro, tukaenda Mtwara.
Mlikuwa Moro. Oh, yeah.
Yeah, yani we were almost round in Tanzania. Sasa sema ni mikoa gani, mikoa gani?
Uanze kuiorodhesha wao utaalimu wao kwa sababu uko round, uko round. You know what? Nilisikia mmeenda kufanya mikoa kama 10. Alafu mikoa 10 ikiwepo Morogoro na
Mwanza, Arusha, we rock with
yeah. Alright, kwa hiyo ndani ya mikoa hii umepata kitu kama cha bei gani? Sorry kama haitakuwa asili, kama ukiamua kuniachia baba.
you know, of course, tufanye siri, yani sikufichi, najua ilikuwa 300,000, unajua.
3 laki. Nafikiri mmesikiza na mmeelewa nini anazungumza jamaa, kama yuko round hivi, kama analaundika. Unajua, labda niseme jambo moja baba. Ndicho kikapelekea ukamtema manager, ukakataa kuwa na manager yule.
Maslahi, almost is maslahi.
Alright Bob, alright. Yeah. Mimi nafurahi na una raha naona vitu vya namna hiyo. Mimi nikushukuru sana kwa sababu ningependa zaidi tuendelee, lakini kuna kipindi cha mwanadafanga fulani hivi anakuja kwa habari za taarabu nini.
Ya, kuna vitu fulani anakuja kuviweka poa, sio? Kwa hivyo yeye yuko round dada, atatuvamia man. Mi labda nikushukuru sana baba, nikushukuru sana baba. Yeah, peace and love baba. Peace, peace, peace. Yeah. Nafurahi sana kukuona. Nafurahi na mimi sio leo. You will continue every day. Alright, bro, tuko pamoja.
Akaendelea na kazi zako jikoni. Naongea na wewe. Nenda sasa, endelea kazi zako.
Kinachotokea hapo ni kwamba aina ya maisha wanaoishi kama washikaji hivi. Sometimes mimi nakuwa smile sio? Kuna jamaa amenichukulia mimi kama bisho, nikamwambia mimi sio bisho bro. Mimi sio bisho man. Yeah, nikamwambia you know, this is my lifestyle, so yeah.
Yeah.
Kwa hivyo sijui kama kuna mambo mengine bro.
Wewe jamaa msikie tu anavyoongea, anakuambia mimi sio bishi.
Unajua? Mimi sio bisho bro. Kwa hivyo yeah.
Msikie anavyoongea hapo mpaka anakuambia mimi sio bishi wapi?
Yeah, unajua nini kitaani kama watu wakicheka wanaona da jamaa sio sana.
Kweli lakini wewe bisho. Mimi mwenyewe
Ah, mimi mwenyewe nikiona vile naona kama na taratibu za wapi.
DJ.
Hivi unajua still mpaka leo bado ananipiga. Yaani kwamba kila siku lazima anipige. Yaani issue kidogo tu sasa hivi iwe inamhusu Tuntu, haimuhusu Tuntu, ni kipigo. Mimi kiukweli nachoka. Sitaki kabisa.
Mtihani huo nao. Pole lakini. Unajua nikwambie kitu kimoja Jeni. Unajua kuna wapenzi wengine yani wanawashawishi wapenzi wao kutoka nje ya ndoa zao kwa sababu ya wivu, kelele kama hivyo wanavyokupa mume wako. Lakini mimi nakushauri rafiki yangu, chonde chonde Jeni, usije ukafikiria na wewe ukaja ukatoka nje ya ndoa yako. Unanielewa?
Sawa, lakini kwa nini yani ana behave kama mwanaume asiyesoma? Huku ana elimu yake timamu na amesoma mtu mzima.
Elimu na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Ni sasa hapo unachanganya maji na mafuta. Yaani ndio mapenzi unavyochanganya maji ni mafuta nini sijui mafuta na maji ni vitu vitu tofauti. Yaani nakuomba please. Yaani wewe unachotakiwa yani kama una yani wewe mdharau tu na upotezee.
Ananipiga sasa.
Sawa, lakini sasa wewe unatakiwa uwe chini.
Mimi siwezi.
Unaelewa? Utazoea kwa sababu wewe ni mwanamke umeolewa. Vumilie, lakini ndio mumeo, utafanyaje? Wivu tu, ukifika kipindi ataelewa kwamba yule alikuwa unampenda tu kama rafiki wa kawaida.
Sawa, kwa leo.
Aya, kama umenielewa.
Shosti, Tuntu huyo anakuja.
Aje? Naona mupo madafanga nini? Inakuwaje? Mambo, nafurahi sana kuongea na nyinyi. Bwana poa basi. Kitaa kidogo. Au sio?
Hapa nataka tukae tujadili kwamba yule mtu tutampa adhabu gani ambayo yeye akikaa hivi aipende. Wewe unaona tumpe adhabu gani? Ukiangalia katika upeo wa macho yako.
Adhabu ni zipo nyingi.
Kama
Yule adhabu itakayomfaa yule tumkate mkono.
Hiyo adhabu ya kishikaji. Adhabu yako ya kishikaji sio. Adhabu hiyo rahisi. Wezi wanaibaiba hao wanakaba, wanakatwa mikono mitaani, mbona wengi tu. Hujai kukutana na mtu yuko hivi?
Umeona?
Kwa swala yule kumkata mkono mimi naona ni zoezi rahisi sana. Kumkata mkono ni zoezi rahisi sana. Yule kazi ambayo inamfaa na adhabu nzuri kwake itaipenda, kumkata kichwa. Ndio adhabu ambayo jamaa inamfaa.
Unamuua.
Ndio alivyo sasa hivi ndio alivyoadhibiwa. Yaani hivyo ndio alivyoadhibiwa. Kuna mtu anaweza kauswa kichura chura ndio adhabu yake. Anaweza kukatwa mkono ndio adhabu yake. Hizi rahisi rahisi. Anaweza kukatwa kichwa ndio adhabu yake.
Adhabu hiyo kesi nyingine.
Hiyo ni adhabu yake yani duniani. Hiyo ndio adhabu yake yani. Adhabu sio moja tu kwamba adhabu unaweza kumpiga mtu kibao adhabu. Ziko nyingi adhabu.
Kwa nini umekimbilia kumkata kichwa?
Kwa hiyo wewe unachokifanya wewe una sahihi.
No.
Huyu jamaa anatembea na mke wangu, wewe una sahihi. Zile zile staili zake unazoziona zile. Anatembea na mke wangu, wewe una sahihi.
Mbona adhabu ziko nyingi?
Kama ambayo wewe unaiona ikipewa akipewa yeye itamfaa.
Yule tumchukue, tumchimbie shimo, tumfukie siku mbili. Ataacha
Wewe siku mbili tumelala nje tunamlinda mtu tu kwenye shimo ili asitoke.
ulinzi wa nini? Nyuma ya nyumba kwetu tunafukua, tunafukia. Piga konzi, piga konzi siku mbili. Yule kimtoa mule afanye tena ulinzi.
Mimi najua wewe unaogopa, lakini sasa wewe niachie mimi. Wewe unaogopa kutoa adhabu, lakini sasa wewe niachie mimi. Mimi nitakuja nikutolea adhabu wewe utakaa uamini katika maisha yako. Huu mji wetu hatujaja na basi hapa au gari la nazi, si mjini kwetu. Kwa kama mjini kwetu tunajisikia kukifanya sisi tunakifanya, hatuwezi kunyimwa laana na mtu mmoja. Mtu akianza dawa kufanyaje? Aanzae mmalize. Mnisoma vyema?
Nikusikia.
Hivyo. Vipi mtu mzima?
Si wewe noma. Wewe kweli noma mwanangu, noma.
Ndio inapendeza.
Nimeingia, sina muda mrefu. Yeah, sijui labda ulikuwa unasemaje.
Yaani kiukweli sina sababu nyingine zaidi ya kuja kukupa hongera kwa kipindi chako ambacho unafanya.
Yeah. Okay.
Yaani unatangaza vizuri sana.
Thank you.
Na wewe ninapoona kipindi chako hata kupika yani nakuwa na shida.
Oh!
Yeah.
Oh my God, oh my God.
Yeah.
Unajua sio mtu mmoja ambaye wanazungumzia kitu kama hiyo, unajua eh? So many people wanazungumzia kwamba yani na marafiki mikoani wapi kwa sababu ya kutangaza vile, no? Yeah, wanafurahi sana.
Mimi nahisi yani unapata marafiki kwa sababu hiyo, yani unajua.
Yeah.
Yaani unajua kutangaza.
All right, nashukuru sana, yeah.
Hongera sana. Kikubwa zaidi ni kwamba ningehitaji tuwe marafiki. Yaani mimi na wewe tuwe washikaji. Mimi sikai mitaa mbali, nakaa mitaa hapo katikati hapo.
Okay. Uko Facebook ama uko BBM?
No. Yeah, niko BBM, siko Facebook.
Niko BBM.
Yeah.
Mimi niko Facebook. Mimi niko Facebook.
Basi naweza kuingia Facebook kwa ajili yako.
Okay.
Kule kwenye Facebook unatumia jina gani?
Naitwa Tuntu lakini mule nimeandika Town 2.
Town.
Yeah, Town 2 present. Yani kama vile unalitupa bro present.
Okay.
Yeah, so niko hivyo yani. Kama ukiingia huko utanikuta.
Nitaingia nini Facebook kwa ajili yako.
I'm happy, nashukuru sana because nimepata marafiki wengi sana kupitia that issue na I'm happy. Yeah.
Mimi sikai mbali, nakaa mita hiyo huko ya katikati huko. Ndio maana sasa hivi nikasema ngoja tu nitembee taratibu nije nikupe hongera zako.
Lakini sisi tunaishi Uswahilini hivi nini, unajua watu wakicheki hivi nje wanakuwa hawaamini the way vile ambapo mimi nipo, hawaamini kama dawa ya mswaki na sehemu kama hii hapa, you know?
Hamna.
Yeah.
Hamna. Basi naomba tuwe tunawasiliana nini, ukipata muda karibu nyumbani.
Ni nyumba gani? Mimi naomba siku moja iwe tupate nafasi then utakuja kunionyesha fresh. Alright, mimi nashukuru sana.
Asante.
Yeah, ndo nimerudi hivi nataka nikayamwage, sio?
Poa, bye.
Yeah. Alright. Oh my God, alikalia boxer. Shit. Yeah, kwa hivyo kama mipango fulani hivi ikikaa fresh au sio? Mimi naamini kila kitu kitakwenda babu. Unajua? Kwa hivyo unajua mimi nataka kukitoa babu.
Hamna tatizo.
Ya nasafiri ifikapo mwezi kama wa 11 hivi. Ya mimi nasafiri babu. So siendi mbali sana. Naenda zangu Nairobi tu hapa yani.
Ah, mishemishe zako.
Yani karibu ya karibu sana yani naenda hapo kuna nani kidogo yani naenda kucheki issue fulani hivi. Hello? Yeah, hello? Who's Sadi? Who am I talking to, man? Sadi B. Sadi B. Unasemaje Sadi B? Sadi B, listen man, listen bro. Kwa muonekano wa kazi yangu sio mimi, sio ofisi ndio inataka. Mimi sifanyi kwa sababu mtu fulani anapenda, si but mimi nafanya kwa sababu ofisi yangu mimi inataka, sio? Kwa hiyo mimi siwezi nikafuata hicho ambacho nyinyi mnakitaka. Umenielewa? Ushanisoma vizuri? Yeah. Nisikilize baba. Huwezi kuniambia kwamba mimi nisiseme eti habari zenyu bana. Lazima niseme baba, hata kama ikiwaje. Familia yako ama nini mimi hainihusu man. Bab, bye man.
Kwa nani akuzingua?
Jamaa sijui anaitwa Sadi B, sijui nani.
Anataka nini sasa?
Ananiambia nisiseme ile habari zenyu. Habari zenyu nisiseme habari zenyu.
Ah. Jamaa amezingua habari zake sio.
Baba ananichukulia labda mimi kama vile
Kama ni fulani, yani kama
kama mnyalo fulani hivi, kama mshamba fulani eh?
akatwe kitambo kwa town hapo.
Baba, acha mimi niende redioni. Sasa mimi naenda kumchana redioni. Mimi naenda kumchana.
Hamna noma.
Alafu inaonekana sio peke yake baba.
Baridi. Fresh. Watu wengi wanakufuatilia ndugu yangu.
Mimi ngoja niingie kipindi baba. Ngoja niingie Oh my God, oh my God, oh my God. Time, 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 time.
Poa mwanangu, wai wai wai.
Oh my God, oh my God.
Mida hamna noma.
All right, all right, all right.
Poa poa.
All right, boy.
Fresh.
All right.
Kuelewa. Manake yule mvulana sio kwamba mimi yani simuhitaji kimahusiano yoyote, lakini the way anavyotangaza unasema huyu kweli ni radio presenter. Yaani anajua kabisa.
Kwanza hapa nimsikia habari yako bana.
We, yani Sharobalo yule yani
Kicheko chake sasa kile.
mpaka mume wangu yani ameshagundua kwamba hilo haliwezekani mimi kuacha kumpenda yule. Kwanza yeye mwenyewe ukimwangalia tu sura yake the way alivyo, yani unajua huyu Tuntu.
Na jina lake lilivyokuwa tofauti Tuntu.
Tuntu kiboko.
Handsome.
Wewe uone, alafu ukimkuta mwenyewe yani anavyosikika kwenye redio na mwenyewe ndio hivyo hivyo nakwambia midomo yake sijui nini.
Mwenyewe na swaga zake zile.
Sasa nikimwambia hivyo, yani mume wangu anakuwa kama nampamba moto sijui. Anavyomtisha sasa mtoto wa watu. Masaa yote anaogopa, lakini mimi sikubali mpaka awe mshikaji wangu.
Sasa hapo king'ang'ania ina maana kwamba atataka kwamba wewe uwe na nyumba ndogo.
Mimi sitaki kwa nyumba ndogo, lakini nataka awe mshikaji ambaye yani tunapigana simu nini. Na yani enjoy.
Basi iwe ni kama kwa wiki mara moja.
Kuna siku sasa nimeweka mboga. Si nikasikia kipindi. Nikatoka pale nduki mpaka ndani. Nimesahau kakula mboga. Mkaa, unajua mkaa? Nilipigwaje? Nilidundwa siku hiyo. Nakoma kwani?
Mkaa unamlisha bwana mkubwa.
Nilipigwa. Alafu mimi sijajua alivyoniuliza nikasema nilikuwa nasikiza kipindi cha Tuntu.
Kipindi gani?
We.
Tuntu ni nani sasa? Nishakwambia sitaki kwamba
Nilidundwa siku hiyo. Nakoma kwani?
Tuntu iko huko na kuna raha na wengine.
Mwenzangu nilimfuata paka nikamwambia mwenzangu Tuntu, nikisikia kipindi chako sina ninachokifanya. Yaani mimi napenda tu the way unavyoongea nini, naomba tuwe washikaji.
Na mwanamke na mwanamume hamna urafiki. Kweli nakwambia hamna.
Yule lazima aelewe bwana. Mimi nampenda Tuntu. Ona muonaje?
Handsome. Mwenyewe kidogo nikimuonaga roho yangu inafanya.
Sasa. Kumbe unampenda.
Nampenda lakini sio kimapenzi.
Kwani mimi kimapenzi? Wewe mwenyewe kumbe unampenda. Haki ya Mungu yule, ipo siku mimi nataka paka mume wangu yani ajue kwamba mimi simtaki mapenzi.
Vyo anavyoondoka Tupac Amaru Shakur, na wengi wanapenda kumuita Tupac Omari Shukuru. Ndivyo tulivyo ndani ya Radio TZ. Tunazungumza mambo mengi sana jo, ni kama vile tunafurahi. Wanapaka vitu kibao juu yangu man. Kuna mtu ananipigia simu eti ananiambia acha kuongea kama habari zenyu, huwezi kuzuia mvua baba, isinyeshi. Kwa hivyo mimi naweza kuambia kwa sasa hivi, na kama unanisikia na unasikia hiki kipindi, wewe unanipigia mimi simu unanistopisha nisiseme habari zenyu, hiyo nafikiri itakuwa imekomea hapo baba. Mimi naendelea sana kwa sababu siogopi mtu jo. Habari zenyu bana, kama umevimba pasuka. Sitaki kuendelea na mtu ambaye hana akili timamu. Huwezi kunizuia mvua yani, huwezi kunistopisha mimi nisifanye yangu yani, alafu wewe yako yanafanikiwa. Mimi naomba nirudi zangu studio niongee na watu wenye maana. Studio leo niko na mgeni wangu anaitwa Omari Ndambwe. Ni manager wa kundi la Kigo Hood. Hawa Kigo Hood, naomba habari yako bro?
Safi bro, habari ya kazi?
Eh bana, fresh, inakuaje?
Ah, iko poa.
Mimi naona mzuka sana.
Sana sana.
Alright. Nikuulize labda jambo kuhusiana na mambo ya foleni babu. Vipi foleni?
Ah, aisee, foleni da, kama unavyojua miundombinu nini na kipindi kama hichi mvua mvua kidogo kinyesha.
Yeah.
Tabu yani, lakini nashukuru nimewahi.
Foleni za kibongo. Hapo kwenye bongo ndo nataka nianzie hapo. Hapo kwenye bongo ndo nataka nianzie, lakini naomba tuende break fupi, then tutazungumza mengi zaidi juu ya haya ambayo tunataka tuzungumzie. Don't go nowhere. Ambie bro.
Safi tu, mambo yanakuwaje mgeni?
Kaka, inakueje?
Nashukuru nimeingia.
Mameneja mna mambo ya hatari kishenzi. Bwana. Ndani ya nyumba tena unazungumza na Tuntu hapa. Kama hujakosea, na ukipenda unaweza ukaniita Town 2. Kama ukipenda kuniita vizuri utanipata Town 2. Naona raha man. Habari zenyu bana. Niko round babu, niko round. Lakini ndani ya nyumba niko na mtu mmoja anaitwa Onda Ndambwe man. Ya, Ndambwe, hebu nifahamishe hawe una manage watu jinsi gani ma manager nyinyi mnakuwa mnawaajili watu ikiwa tofauti na nchi ambazo zimeendelea kama Amerika na kwingineko, kwamba watu wanakuwa yani msanii anakuwa yeye ndo yuko na bosi wake, yani yeye ndo bosi kwa manager, kwamba manager siku akimsumbua anamfukuza kama makocha kwenye timu. Inakuwaje nyinyi ndio mnaoweza kuwafukuza Watu mnao manage watu wakati wewe mwenyewe umeajiliwa baba.
Sawa, asante ndugu mtangazaji, lakini kwa asilimia kubwa mara nyingi katika hivi, unajua wasanii wa kibongo wengi wana shida.
Yo.
So kama wao wana shida, ina maana wao hawawezi kuwa kama wasanii wa mbele, kwa sababu wao wanakufuata mwenyewe wewe direct. Unaona bwana bro, bwana mimi nimekuja na shida bwana, nisaidie kitu hiki, nisaidie, nimekwama bwana, sijui studio nimekwama, sijui nini, mimi kazi yangu fanya.
Kwa hivyo ndio unampa tafu. Ina maana ukiwapa tafu ina maana wewe wa.
Ya, kwa hiyo no, sio kama tunasumbua, lakini kiukweli kwamba sisi tunasimama ndo kama mabosi wao, ni tofauti na kawaida. Kwa hiyo ya wao wamelichukulia
Tu kwamba ni manager, ni ukweli kwamba meneja mbele, yani yeye ni mtu mwingine tu wa kawaida tofauti, sawa bwana.
Alright.
Lakini sisi huku tuna play part kubwa sana tofauti na msanii mwenyewe.
Alright. Manager, labda mimi labda nizungumzie kitu kimoja hapo kwa sababu mnajiona niko round bro, niko round. Kuna vitu fulani ambazo mimi naweza nikazungumzia hapa jo. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo mimi napenda niliongelee for this time ni kwamba jamaa mmoja hivi anaitwa Kekede katika wale wa manage. Kuna Kekede na Samofi. Au sio, na mtu mzima China pale. Kulikuwa na show moja hivi ambayo mlienda kuifanya babu. Ile show nasikia ikaingiza kitu kama cha milioni 50 hivi. Kwa hivyo milioni 50 imekwendaje men? Alafu jamaa akalipwa shilingi 150,000 kila mmoja.
Sawa sawa. Sasa labda nizungumzie kitu cha namna hiyo, na ndo tatizo kubwa sana la wasanii la Tanzania labda tuseme, lakini kwamba huwa wanashindwa kufanya hesabu tu za kawaida ambazo mtoto anatakiwa kutumia.
Alright.
Mimi naandaa gharama kubwa sana kuhakikisha yeye anafika pale alipo, pia na gharama kubwa sana katika mazingira mazima ya show.
Alright.
Au vipi bwana?
Alright.
Sasa inapotokea kwamba mimi nimeingia gharama kiasi kile, alafu yeye amekuja ameimba tu, alafu anataka milioni 5, milioni 6, hii inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo wasanii wengi wanapapara tu, na kila unapofanya naye anahisi tu anaibiwa.
Okay.
Yaani mimi nafikiri tatizo lao huwa wanashindwa kurudi nyuma na kujua wapi walipotoka. Hiyo ndio tatizo kubwa sana.
Okay. Sorry manager, labda mimi labda niwaambie tu watazamaji wetu hapa wa TZFM ni kwamba ukitaka kuzungumza moja kwa moja na manager wa kundi la Kiga Hood man, unaweza ukazungumza naye kupitia namba 0784 21 85 20. Ndio namba pekee unaweza ukazungumza naye live. Zungumza naye, mweleze yote. Nafikiri tunaweza tukaenda break fupi kwa ajili ya kujiandaa na masimu man. Kwa hivyo ni waruhusu jamaa, mjipange, sio jipangeni jo, au sio bana? Niambie. Alright, sasa hapa wakianza kuuliza maswali sijui kwamba wewe utajipanga vipi, kwa sababu mameneja nyewe hivyo hawapigi.
Unajua tatizo ni nini?
Yaani kupigwa tu na watu wengi sana wameshapigwa na nini kama wameshawahi kusikia, sawa eh?
Mwanamke, mimi natoka hapa.
Lakini kuzungumza ukweli
Nataka nisikie na wewe umetoka hapa. Ole wako, nirudi nisikukute hapa.
Kwa hiyo na sisi sio ni watu ambao kusema wao wakitaka sawa. Kwa mfano kama mimi nimeingia kwenye swala la meneja kwa kulazimishwa tu baadaye, baada ya kuona kwamba kidogo.
Pia kwamba wale wote wanaokuja kuwafuateni nyinyi mameneja wasitegemee kulipwa pesa nzuri, kwa sababu wanawafuata wao, ndo maana yake baba.
Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Mimi ndo naitwa Sad B. Nilikupigia simu uache kutangaza ulivyokuwa unatangaza. Then unaingia tena kwenye kipindi, wewe unanipaka mimi. Wewe unaweza kunipaka mimi? Kwenye media yenu hii?
No, listen, listen bro, listen bro.
Yaani kwenye hii media yenu wewe unanipaka mimi?
Mimi siwezi, sio kwamba labda vipi utanzuiaje mimi sitangaze bro, unajua?
Yaani hakuna sababu ya wewe kunizuia.
Ah. Kwa hiyo hutaki mimi nikuzuie. Kwa hiyo hutaki kuelewa.
Ha? Kwani wewe ni nani? Wewe ni government.
Unataka kujua mimi nani? Mimi ni zaidi ya government.
Hello?
Unataka kujua mimi nani?
Unajua kwamba ni kitu fulani. Kwamba mimi nahitaji ni government.
Government.
Listen, man. Listen. Yaani kama vipi wewe toka nje jikatae, you know? Hivyo utakapong'ang'ania ndani unaharibu baby. Kwa sababu jamaa akanifuata ofisini, mimi na drop tu pale kwenye ngazi, jamaa kaja kanipa kiganja, yani da.
Yaani mimi nakuelewa, lakini we nisamee mimi, maanake hata mimi mwenyewe ananipiga sana kwa ajili yako.
Ah, kwani mimi namfuatisha, sio yeye kaja ofisini, kaja kanipa viganja, yani ile taa mimi namkamata, calm down man, calm down man, asikii. Alafu kama alikuwa ananiwinda ili alete kingine, nikaona da. Eh? Ananikalisha pap, nimekaa. Kwa hivyo mimi mambo ya namna hiyo mimi mind kama vipi wewe geuka sepa, you know? Yaani wewe sepa kwa sababu mimi atanizingua mshikaji, anaweza akatokea alafu jamaa atabiriki man. Oh. Jamaa yuko round na hajui kama mimi niko round. Kwa hivyo hii ni hatari sana baba.
We naomba tu nisamee mimi.
Ah.
Pole.
You know, unajua shit. Alafu hata hivyo kanumiza jino, you know? Kwa sababu jino langu moja.
Pole.
Huh?
Pole.
Mm.
Najua yote kwa sababu yangu, lakini pole, samahani sana.
Ya, lakini ananipiga baba yani da. Mali jamaa vipi? Hii jamaa nguvu mengi unajua yani ile jambo si jambo kaleta jambo. Kama akitimba hapa kaka mlangoni mimi nafanyaje? Nafanyaje mimi nakimbilia wapi? Nakimbilia wapi? Bora kama tukitafuta sehemu nyingine hivi ya pembeni nini? Poa. Yaani naweza akitokea pap mimi nasepa ile pap akitokea hapa mimi pap na kama vipi wewe jikatae nakuomba.
Okay, nishakuelewa.
Sepa. Come on, next time. Next time tuonana. You know?
Okay, kwa heri.
All right. All right, tuonana.
Bye.
Thank you baby. Just go. Kwa sababu jamaa ananipiga. Ananipiga mimi kwa sababu gani? Radio presenter. Kupresent tu kitu yenda na ni mimi eh? Jamaa kama wa ajabu eh? Baraka ya mwili tu. Hii?
Jen. Baby. Baby. Hello. Hey, inakuwaje? Poa sasa. Nisikilize basi. Nisikilize basi. Mimi nitawapitia hapo. Nabadilisha nguo tu kama dakika 5 hivi pia nitakuja hapo fast. Sema sitaki watu wa hivyo, yani kama watu wawili tu hivyo wanatosha. Sitaki watu wengi sana kwa sababu kazi yenyewe kidogo. I don't know poa. Dakika 5 tu kama nilivyokuambia. Eh. Poa. Oe. Mtoto yupo?
Yuko wapi?
Alikuwepo sana katoka. Namtafuta akija mwambieni.
Nashindwa kumuelewa mume wangu. Yaani kila ninavyojaribu kumuelewesha. Yaani sasa hivi hali imefikia ambapo hakuna maelewano ndani ya nyumba. Yaani hakuna tunachokifanya, kila baada ya dakika 2 mara 10, yaani bila sababu, yaani ili mradi tu akikuta mimi naongea na tu au nasikiliza kipindi tu. Kosa. Kwa nini nasikiliza? Ah.
Labda huwa unakuja kuongea naye huko nyumbani kwako. Unakaa unaongea naye ili mume wako asijue kama unaongea naye kwenye simu yako.
Yaani Mpaka sielewi, bora hata angekuwa anagombana na mimi kwa sababu yule mvulana wa watu hausiki, maskini ya Mungu. Kwa nini anamzingua hivi?
Wewe achana naye huyo Tuntu. Niachie basi mimi niwe naongea naye tu ili wewe uwe unaridhika.
Yaani wewe unaongea naye wewe?
Yaani mimi ndio naongea naye mimi badala yako. Sasa sinataka nikuunani kwa, yaani kwa mfano mimi nikitaka kuja kuongea naye unakuja kwangu kama hivi, unaongea naye alafu unarudi kwako. Basi ili mume wako asijue unaongea naye.
Ah, yaani kwa siri.
Lakini unaongea naye kwenye simu yangu mimi.
Kwa hiyo namba yake nikupe wewe. Yaani hiyo sawa. Lakini mimi ninachotamani, yaani natamani mume wangu ajue kwamba mimi simpendi kimapenzi.
Hawezi kuamini kwa sababu wanaume wanajua kabisa mwanzo wa urafiki lazima utakuwa penzi. Wewe mpotezee tu, kwani ni nani bwana Utuntu?
Ah, wivu wa kipumbavu.
Anakupenda bwana. Sio tunatamani tuwe na waume.
Mimi biashara hizo hata sitaki.
Kama unataka basi achika, nenda kwa Tuntu. Mkashinde pale studio.
Wewe ninavyompenda mume.
Basi achana naye kama unampenda.
Yeah. Wera, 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 wera. Ni aje baba, ni aje baba.
Cool babu, niaje?
Unaonaje jo?
Niambie mzima.
Haina majoto.
Haina majoto baba. Hiyo, unajua nini?
Lete story.
Kuna mambo fulani nataka nikaeke mzuka, sio? Unajua?
Ndio.
Yeah. Kwa hivyo mimi nataka kama nikafanya kipindi hivi baba, au sio? Yeah, nahisi kabisa nikishafanya kipindi mambo yataenda baba, you see?
Nakukubali wewe ujue.
Sisi niko vibaya baba.
Ala.
Hii mimi nakinukisha.
Ah.
Si unajua?
Sema unajua nini Tuntu?
Ndio hivyo, ndo maana yake yani.
Sema unajua nini Tuntu?
Yeah.
Kipindi unakimbiza mbaya
Mzee wa mauzo.
Ah,
unakimbiza.
Mzee wa mauzo.
bwana mimi ni jeshi la mtu mmoja babu. Yaani
Sema nini tu?
yeah.
Hivi kile kipindi unakuwa uko peke yako au mnakuwa mnaona anapotoka anapoingia ile nini masauti
Anang'ata huyo.
Lile jeshi la mtu mmoja babu.
acha kunizingua masauti yanaingia mawili mawili nini?
Yeah. Amna, babu najipanga sio?
Ah, yale.
Yeah. Mimi moko, yani ile unajua nawasongesha, unajua baba, eh?
Ah.
Yaani nawapeleka vile the way mimi nataka, sio? Kwamba nikiamua yani mimi nikitaka nawamwaga, nikitaka naweka kwenye reli nini, unajua? Madude kuyafanya mavoko madaboko nini, si unajua?
Yaani peke yako.
Ya, mimi niko njema sana.
Anatafuna vichori, anatafuna vichori.
Jamali na haribu sio?
Unajua tena.
Jamali na haribu, jamali na haribu sio? Unajua nini? Mimi nikwambie kitu kimoja. Wanangu, mimi nacheki maisha fulani hivi, kuna mcholi mmoja mimi namcheki sio? Demu mmoja namzimika kinyama.
Kwenu kimenuka mwanangu. Dingi anachezea makofi.
Kunuka vipi baba?
Yaani dingi yako anachezea makofi huko rafiki yangu. Kimenuka.
Kwani kuna nini kimetokea?
Sielewi rafiki yangu. Kuna jamaa mmoja ina
Oya, kwani vipi wewe?
Dingi huyo dingi.
Yaani dingi live anacheza makofi dingi yani.
Sasa ataweza peke yake.
Acha masiara bwana.
Inakuwaje?
Gani, kuna jamaa mmoja na mwili mwili, si unajua? Kamchezesha makofi sana.
Nani anazingua mwanangu?
Sijui.
Nani tena mwanangu mwenyewe?
Mimi sijajua nani. Ah, huyo pia hiyo shena.
Yeah, daddy, daddy. Come on, come on. Sikia. Sikia daddy. Unajua nini baba? Mimi sihitaji kujua unaenda wapi baba, unafanya nini sio? Mimi nimekuja jambo langu hili moko tu sio? Mwanao kaja anaharibu kwa wazazi wangu sio? Anakuja kwa dingi yangu mimi anakoloma, anamchapa dingi yangu, anamchapa mami, you know? Kwa hivyo mimi sio kivyo, mwambie. Mimi mpango na mabouncer sipo. Kwa hivyo mimi mwambie sifagilii watu. Asichukulie bodi yake akazania kwamba kila mtu anamfagilia baba. Mimi sio hivyo man. Alafu asichukulie hivyo mimi kwa sababu mimi kukupiga wewe naweza, kumpiga yeye naweza, naweza kumpiga yoyote yule baba, you know? So mimi ngumi jiwe baba. Asinichukulie hivyo baba. Mimi sio sololo man. Ananichukuliaje jamaa? Ananichukulia mimi kama mtoto wa mama hivi. Mimi nampiga yeye, naweza nikakupiga wewe. Alafu hajajua kama mimi niko round baba. Mimi niko round. You know, mimi niko round. Kwa hivyo kama niko round na yeye akinizingua mimi nampa round. You know, nampamba kati mwambie. Yaani mwambie mchape live, yani mpe live. Mimi siogopi mili ya watu baba. Kama kifua kama nyumba kimpango wake. Mimi mwenyewe tunanicheki babu nilivyo nang'aa nini, mambo fulani.
Yeye kivyake, mimi kivyangu. You know? Asinichukulie hivyo. Mimi napiga mtoto wa mtu. Kama sikumpiga yeye nakupiga.
Oya. Unafanya nini hapa?
Piga yeye.
Unafanya nini hapa kwetu?
Ongea naye sasa, si unasema kama huyo ulikuwa unamtafuta kijana mwenzio.
You know what?
Hapo unafuata nini?
No, man.
Ongea naye, si ulikuwa unasema unaweza kunipiga, unaweza kumpiga, si huyo hapo?
Anaweza kumpiga nani?
Huyo hapo sasa.
You know what?
Mpige sasa, pigana naye.
Ah, sepa.
No, man. Yeah.
Ah, sepa.
Usione watu basi.
Pasta sepa basi.
Usigombanishe dada.
Unasemaje sepa?
Calm down, calm down.
Unasemaje sepa?
Calm down, man. Lakini habari ndio kama hiyo babu, yani ndio ujue sio?
Huyu anaongea nini mzee?
Yeye kaja hapa akasema wewe umempiga babake pamoja na yeye, na akasema kwamba anataka kunipiga mimi.
Anapajuaje hapa? Hawa ma radio presenter mimi ni watu ambao wanaochoka kwenye maisha yangu. Sipendi hata kuwaona. Na nilishakwambiaga na nitaendelea kukwambia. Sipendi kuwaona. Wewe unamwachaje mtu anaingia ndani mpaka hapa anakuja anaongea ujinga?
Mtu kavamia mimi ningefanyaje?
Anavamia kwetu, anavamia. Wewe askari wako mimi, wewe anavamia nini? Nisimuone tena, bi mkubwa yupo?
Yupo ndani hapo.
Sasa tatizo ni nini yani? Kwa sababu mimi ni radio presenter ama tatizo ni kitu gani? Kosa kupresent radio. Tunakuja unakoroma, unakuja unafanya mavurumai kibao nini, yani unakoromea watu sana tu. Kosa kwa nini nasema kwamba habari zenyu kama jamaa nitendei haki hivi, ina maana kwamba ma radio presenter wote ndo tunanyanyasika hivi ama hatupendwi hivi? Leo nakuja kumpiga dadi wangu nini, unapiga wazazi nini, unawapiga viganja nini? Mzee kama ule kweli wa kumkalisha na viganja kweli? Nani?
Mimi hapa.
Nani?
Mimi hapa.
Peter.
Habari yako Katuntu?
Salama.
Kuna wageni zako wanakuita.
Nani?
Wageni zako.
All right. Wako upande gani sasa?
Wako hapa nje.
Yani hapa mlangoni ama kule hivi nje? Mlango mkubwa.
Mlango mkubwa.
All right, I'm coming. Just waambie kwamba nakuja sio.
Habari yako bana. Habari yako bana eh? Leo ndo kiama chako, habari yako bana. Kuna habari yako bana, habari yako baby. Leo ndo kiama chako, radio presenter wewe. Unajua adhabu yako iliyokuleta hapa leo? Angalia mimi. Adhabu iliyokuleta hapa leo ni kukutenganisha kiwiliwili na kichwa chako. Umesikia?
Oh, nigga.
Umesikia? Nigga.
Yeah. Fanya kichwa.
Ah.
Akatu kichwa. Yupo mtu
ambaye anaweza kumtesa huyu.
Huyu tumemwandalia adhabu. Mtu ambaye atafanya shughuli hiyo
Naomba lete.
Huyu hatawanywi kichwa. Hauawi wala nini. Adhabu yake tushamwandalia safi. Mwenyewe utalizika.
Ah, basi. Naomba afanyiwe adhabu mimi niione.
Sikiliza.
Kwa hiyo mfukoni.
Habari zako banya. Mzee wa habari zako bana. Habari zako bana. Hem, tuambie. Utaendelea kuwa na tabia hiyo au utaiacha?
Yaani mimi ndio mmalizaji wa kila kitu, unajua? Hatutokukata shingo wala kukutenganisha kiwiliwili cha aina yoyote. Adhabu yake huyu kunyongwa, sio kukatwa kiungo cha aina yoyote. Kwanza naona kama vile hizi kamba kama anateswa.
Ndio zinamfaa hizi.
Okay, leo tutakuambia. Nimefanya mambo mengi sana ya ajabu. Mmoja wapo linanihusu mimi mwenyewe kufanyiwa. Sasa mtuambie. Sawa. Tuambie basi.
Sikiliza bro basi. Usinitekenye basi.
Tuambie habari zako bana. Habari zako bana. Tulia wewe.
Tulia.
Mbavu zako.
Tulia.
Naona
Tulia.
habari zako bana. Kamba. Ongea basi tumalize.
Tulia.
Okay.
Tulia basi wewe, unatoa adhabu hapo.
Habari zako bana. Sikiliza sasa. Sema niambie habari zako bana. Habari zako bana. Tuambie utaendelea na ile tabia. Habari zako bana.
Haya, ongea, tulia, tulia wewe.
Tulia basi sasa.
Tulia. Tulia.
Tulia hapo uchukue dawa.
Habari zako bana. Haya, ongea. Nahamisha. Sasa hivi nakwenda kwenye zamu ya nini? Kwenye zamu ya nini?
Kuniachia.
Nakuaminia.
Zamu ya kuaminia. Zamu ya kuaminia wewe kuwa ni bingwa wa kutangaza nini?
Kipindi changu baba.
Kipindi cha nini? Habari zako panya. Habari zako panya. Toa sauti basi. Habari zako.
Mimi basi kinaniuma. Hivi hapa sijui ikoje?
Haya, haya tuongee basi. Tunaongeaje sasa?
Sasa hivi niko tayari kubadilika. Niko ndio.
Unabadilika? Utakuwa unasemaje sasa hivi kwenye kipindi?
Habari zenu.
Sio nini?
Sio habari zako baba.
Haya, sema habari zako mara tatu za mwisho. Kwa mara ya kwanza.
Bro, mbona unaninyanyasa baba?
Sema habari.
Oh, baba. Kwa mara ya kwanza.
Sikiliza tu. Navushika babu baba.
Una?
Baba navushika babu.
Okay.
Navushika babu baba.
Sasa tunahama. Tunaenda wapi unajua?
Sijajua. Wapi babu? Oh, wapi?
Napanda huko. Napanda huko.
Uko sije.
Nisipande.
Wako. Jamani, nini wewe sijui uko
Wewe hapa kuna ndugu yako hapo. Tulia hapo.
Haya, okay.
sina ndugu ndiye.
Niambie.
Anaweza kwa babu. Mtu anakufa kwa babu. Mama anavutika babu.
Upo huko.
Chama
Okay, niambie. Kwa mara ya mwisho. Kwa mara ya mwisho. Kauli yako ndo nahitaji.
Babu mimi yani, you know what?
Ongea vizuri. Tutaelewa.
Sitangazi hivyo sasa.
Utakuwa unatangazaje?
Sitangazi tena.
Tangaza.
Sitangazi. Wewe sitangazi.
Okay, naomba tumfunge.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Ina maana kazi basi. Utangazi tena.
Natangaza lakini sio sauti ile.
Lakini huo unatulia. Sawa? Unafanyaje?
Usicheze huko.
Lakini huwezi kuamini sasa hivi kinachotokea, anamuonea sana yule mvulana wa watu. Yaani sana. Na yule mvulana anakuwa unajua yani the way alivyo, hawezi kushindana na huyu. Basi akimkuta anamkunja, mara akampiga, mara akamfanya hivi, yani kila kukicha yule mvulana wa watu maskini anatia huruma.
Sasa wewe inakuhusu nini?
Inanihusu kwa sababu mimi ndo
Jeni, achana na hayo mambo ninakwambia kila siku.
siwezi kuachana nayo kwa sababu
Sawa, nimekwambia achana nao, wale ni wanaume watamalizana. Kwani tatizo lako ni nini? Wewe achana, endelea na mambo yako. Kwanza mimi akijaja na hayo mambo, naona naumiza kichwa changu tu. Mimi naondoka zangu, naona unanichanganya tu na mambo yako.
nenda.
Ha! Shoga yangu ndio amekuwa hayo.
Si umeaga lakini au?
Hey. Au ndio umekasirika kwa sababu nimekuambia kuhusu Tuntu achana naye?
Umeaga hujaaga?
Ah, sawa nimeaga, lakini shoga yangu ndio ananifanyia hivyo.
Sio, naomba nizungumzie mambo mengi sana. Tuko katika kipindi chetu hiki cha Bonga na Bongo. Kwa hivyo unapozungumza Bonga na Bongo unajaribu kuhoji mambo mengi sana na tunaongelea vitu vingi sana. Msishangae kuona kwamba kwa nini nimekuwa kimya, kwa nini nimenyongea. Najua kuna watu mtajiuliza mambo mengi sana, lakini ndivyo ilivyo. Kuna watu wamenizuia kwamba mimi nisitangaze, taje habari hizi kama nitendei haki, kwa sababu mimi kuna vitu fulani, matatizo fulani ambayo yametokea. Ila nitumie nafasi hii kusema sorry. Tufurahi, lakini tufurahi tu pamoja, tuwe na amani, sio?
Tuntu, nimekuita kuna kitu ambacho nafikiri si sawa hasa kwenye kazi kwa maana ya hii media yetu.
Yeah.
Sawa? Ile ladha ambayo nimezoea kuipata na ile ufanisi wako wa kazi ambao nimeuzoea ambao sikuwa na shaka nao, naona na sasa si sawa. Hebu niambie kuna shida gani Tuntu?
You know what? Kuna jamaa fulani hivi wana complain sana the way mimi natangaza, sio? Wanadai kwamba aina ya utangazaji wangu nini, mimi na sio peke yangu. Wamemzungumzia hata jamaa yule anayefanya kipindi cha michezo Mwene Milanzi.
Ndio.
Yeye naye wamemtishia hivyo. Wanasema kwamba sisi tu jinsi tunavyotangaza tunachukua wake zao, tunachukua watoto zao, yani tunaharibu familia zao. Kwa hiyo wakanistopisha, nilitishiwa maisha na nini. Kwa nikaogopa sana. Ndio maana sasa hivi unaona nimepoa.
Sasa Tuntu, mbona unatoka nje ya taaluma yako? Mbona Tuntu unaongea kitu ambacho hakina mantiki kabisa? Kwa sababu unavyozungumza hivyo hata mimi nashindwa kukuelewa. Wewe ni taaluma yako na ni kazi yako. Sasa unavyosema kwamba mtu Eti unachukua mabinti zao, unachukua wake zao. Mbona haieleweki na wala haina maana? Eh? Unasema eti mtu anakutishia. Anakutishia kwa maana ipi? Eh? Anakutishia, anakutishiaje? Umekuwa mtoto?
Kweli bosi tu hujamuona huyo mtu. Ni mtata. Alafu sio wengine wenye miili membamba midogo. Kubishana na watu ambao yani kitu kidogo kaingia maungoni. Kitu kidogo kaingia maungoni, kwa hivyo siwezi, yani nikajaribu kuogopa. Nilijaribu kukaza kidogo lakini da.
Hapana, no, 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 no. Sitaki uniambie iko kitu. Hizo ni habari ambazo mimi sizielewi. Sawa? Kwa sababu kuna kanuni, kuna utaratibu, kuna sheria, sawa eh? Na wewe pia una taaluma yako. Kwani unafanya kazi pasi kuwa na taaluma? Na kuna wewe mtu mzima sasa, sio? Na wewe huko kwenye taaluma unafanya kazi, ucheze hapa eh? Sasa inakuwaje mtu mmoja anakubabaisha babaisha tu eti amenitishia, eti amekuwa hivi, imekuwa B, imekuwa C? Haiwezekani. Mimi ninacho nakusii au nakuomba, fanya kazi. Testi yako ile ambayo ulikuwa nayo, ile ladha ambayo nimezoea kuisikia, sio? Naomba uendelee nayo na naomba ufanye kazi.
Asante boss. Mimi nimekuelewa.
Sawa bwana.
Nimekuelewa.
Sadi.
Naam mke wangu.
Nadhani kama kuchunguza umeshachunguza, umeshajua ukweli nini kinaendelea, umeshajua ukweli mimi na mahusiano gani na yule, kama na mahusiano ya mapenzi au na mahusiano ya urafiki, kila kitu nadhani umejua kichwani mwako, sio?
Ndio.
Kwa nini ukuwa utumie akili kabla hujafanya? Sadi, unakosea. Hayo sio maisha. Ila ni nini kilikuwa kinakufanya unakosa amani, unafanya vitu vya kipumbavu vya kutoka kumfanyia fujo yeye pamoja na wazazi wake mpaka kazini kwake? Hivi kwa nini ulikuwa utumia akili ikiwa wewe ni mwanaume ambaye una akili zako timamu? Kwa nini unakuwa mtu kama mtu fulani ambaye hajasoma huku una elimu yako timamu? Sadi, umemkosea yule Tuntu. Umemkosea sana sana sana.
Sure, sure.
Lakini kwa nini amenyamaza kimya? Kwa sababu ni mstaarabu. Sio wewe ambaye ulitoka ukaamua vitu vyako vya kipumbavu. Kiasi kwamba hakuna binadamu ambaye anaweza kuelewa. Na umemkuta yule mvulana ni mstaarabu, ametoka ndio maana amenyamaza kimya. Angekuwa mtu mwingine angekupeleka kushtaki polisi. Naomba cha msingi mtafute Tuntu na muombe msamaha.
Haina shida mke wangu. Mimi nimekuelewa. Yote ulizungumza mimi nimeelewa. Na vitendo vyote nilivyofanya nimevielewa na si vizuri kibinadamu. Mimi nitamtafuta, nitamwomba msamaha, usijali. Usijali.
Ah, toka huko.
Oya. Nani?
Mgeni wako hapo.
Babu nenda babu.
Tuntu.
Aya, sitaki kuzungumza na wewe. Sitaki. Nimesema wewe kama vipi wewe Stefan.
Njoo tuzungumze Tuntu rafiki yangu.
Sitaki kuzungumza na wewe babu. Kama vipi kanipigie huko yani. Mimi nje sitoki. Na nishasema.
Naomba unisikilize rafiki yangu.
Hapana, hapana. Toki nje kwa sababu wewe ushazoea kunichapa au sio bwana? Wewe umezoea kupiga watu. Kama unataka mimi nipitieni tu huko huko nje. Yaani nipigeni tu huko nje lakini sio hata home na kumnipige baba. Baba, fungeni milango. Kama vipi fungeni huko ameshakuja tena.
Tuntu. Sijaja kwa nia hiyo Tuntu, njoo nisikilize basi kwanza mara moja.
Nimepanga sasa hivi sitoki nje, nimepanga ndio nilichokipanga. Kwa hivyo wewe chochote unachotaka kufanya fanya man.
Tuntu. Tuntu.
Sitaki, mimi nimesema sitaki kuzungumza na mtu kama wewe, sitaki. Kwa nini unipige? Kwa nini uninyanyase?
Tuntu, siko kihivyo Tuntu, nimekuja kuzungumza nawe tuyamalize.
Wewe una cha kuzungumza,
Vunja mlango babu. Silazimishe vitu yani kama vipi babu nipigie huko huko yani. Usinipige huko hata home. Hata home. Mzaji na bahati yenyewe kwamba hujazaliwa na umbo hilo hapo babu, umekuja kulitengeneza mwenyewe. Ungezaliwa hivyo hivyo.
Sijaja kwa nia hiyo Tuntu, naomba unisikilize rafiki yangu.
I don't want to talk to you man. Come on.
Tuntu, just listen me man. Tuntu. Tuntu. Hamna ugomvi unaoendelea wa maisha, ugomvi watu wanagombana then unaisha.
Sio kwangu mimi, sio kwangu. Nishapigika, yani nakumbuka nilipopigika, nishachapika babu. Mimi nimepigwa mara 7. I know, I know, I know. I know man.
Please Tuntu.
All right, kama wewe uko round it's okay. Endelea ku round babu. Sepa, sepa, potea babu, potea babu.
Ndo kama tulivyoongea. Nimeenda kwa yule jamaa kwenda kumwomba msamaha, kazi imekuwa kubwa mno. Gonga watu walivyofungua, sikuamini kilichotokea. Alibamiza mlango kwa nguvu, ba sitaki toka, kwa fujo. Lakini mimi nilienda pale kwa nia njema tu, kwenda kumuomba msamaha ili tuweze kuyamaliza.
Nikuulize swali. Kikawaida ungekuwa wewe ndio umefanyiwa kitendo kama kile, ungekubali wewe mtu akija? Ungemsikiliza? Ni lazima kuogope kwa tendo alilomfanyia. Huo sio binadamu, huo ni mnyama kabisa. Kwa sababu binadamu wa kawaida hawezi kumfanyia mwenzio upuuzi ule. Nisikilize Sadi nikwambie. Yaani kama mtu na akili zake timamu, mtu mzima asingeweza kufanya kitu cha kipumbavu namna hiyo. Na mimi nakwambia ukweli Sadi, yaani kama hujamuomba msamaha yule, yaani mimi na wewe hatutaelewana mpaka milele.
Sasa mke wangu, tusigombane mimi na wewe kwa sababu ya mtu ambaye hahusiki wala hajui mimi na wewe tumetoka wapi. Mke wangu, binadamu wameumbwa kupatia na kukosea.
Acha maneno yako Sadi. Yaani nachotaka kusikia hapa, fanya ufanyavyo lakini umuombe msamaha yule mtu. Yaani hilo ndio nalohitaji kusikia na sio kingine chochote. Yaani sitakusikiliza kwa lolote, nahitaji umuombe msamaha mtu wa watu. Kwa sababu hana alilokosea, hana alilonikosea.
Basi
Hastahili vitu ambavyo umemfanyia.
usijali. Mimi nakuahidi mke wangu, nitamtafuta kadiri ya uwezo wangu niweze kumwomba msamaha ili hii ndoa iendelee kudumu. Tusivunje mahusiano kwa sababu ya mtu kabisa tofauti ambaye hata hatujui mimi na wewe tumetoka wapi. Mimi nitajitahidi na nakuahidi. Si utanipenda mke wangu nikienda kumuomba msamaha jamaa tukielewana, utanipenda? Eti.
Nisikize sana. Nisikilize. Humu ndani hakuliki, hakulaliki mpaka umuombe msamaha akubali Tuntu.
Nakusikiliza.
Usipofanya hivyo, yani hakikisha yani umeondoka tu mwenyewe, utakapokwenda utajua. Lakini siwezi kufanya lolote, yani siwezi kuendelea na wewe kama hujamuomba msamaha mtoto wa watu.
Kile chochote ambacho unataka mimi nikifanye, mimi nitakifanya, nitafanya kadiri ya uwezo wangu. Nimpate yule jamaa niweze kumwomba msamaha, yaishe ili mimi na wewe tuwe kama mwanzo tulivyotoka. Tusiendelee kukorofishana sisi kwa sababu ya mtu mwingine tofauti. Naomba unisamehe mke wangu. Haya yote yataisha, usijali. Sikia. Mami. Usiwe hivyo. Hivi vitu vitaisha. Si nimekuahidi. Nimekuahidi kwamba nitaendelea kumtafuta. Yaani ule sio mwisho. Nitaendelea kumtafuta ili tumalize mke wangu.
Ndo kamtafute, ndo kwangu yataishi.
Haina shida, usijali. Mimi niko tayari. Muda wowote mimi nitafuta. Yaani nitazunguka kote mpaka nimpate yule mtu. Wala usijali mke wangu.
Najua kwamba ni kitu fulani kwamba Mimi nahitaji ni government.
Government nini? Eh, nini? Unataka kuniambia nini?
Yeah, sister. Unajua nini? Wewe kama ndo unaniletea matatizo hivi yani, yeah. Nafahamu kwa sababu yani bila wewe mimi nisingepata matatizo yote. Kwa hivyo mimi hata ofisi nini naonekana sio, yani da. Yeah. Yeah. Bab jamaa ananinyanyasa sana. Jamaa ananinyanyasa. So sijui ina maana ni watangazaji wenzangu labda hakijachafuka tuko kwa upande wao au vipi sijui, lakini mshikaji ananinyanyasa. For sure jamaa ananinyanyasa. Sasa kwani mimi nimekosa nini? Mimi nimekosa nini? Unajua mimi najiuliza every day kwamba mimi nimekosa nini? Mimi sichukui mke wa mtu na mimi sijakaa kufikiria kuhusu mke wa mtu, lakini jamaa anani mind. So nini tatizo? Yeah. Sasa kwa nini ananifuatilia peke yangu kila siku? Kwani tatizo kwani presenter niko peke yangu, presenter niko peke yangu, watangazaji si kibao. Ha? Watu kibao yani wanatangaza, watu kibao wanafanya maisha, watu kibao wanafanya madude, lakini ile da jamaa anani mind mimi nini? Kwani tuna ugomvi? Kwani yani kama vipi poteza? Au sio? Poteza kaa kama takriban wiki mbili hivi ili usije ukaunguza tena mboga nini, usije ukaunguza mambo fulani nini. Nipotezee mama, nipotezee kwa sababu sio wewe tu, yani waachie watu wengine. Najua unapenda the way mimi ninavyotangaza, lakini sasa hii kitu kwani mtangazaji kwani ina maana kwani wanatuchukia watangazaji wote sio eh? Wa radio nini eh? All right, bye. Naishije?
Bwana, nimekuja hapa rafiki yangu tuzungumze mimi na wewe, kama kuna uwezekano tuzimalize tofauti zetu kati ya mimi na wewe zilizopo za nyuma, tuzimalize tuwe kitu kimoja. Please tunaomba nielewe.
So unamalizaje na unaamini vipi kwamba mimi sikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mkeo?
Unajua, naomba nizungumze kitu kimoja kwamba mke wangu alikuwa ananiambia kila siku kwamba bwana, mimi sitembei na Tuntu, sitembei na Tuntu. Umeona bwana, isipokuwa tunapenda kazi zake, the way napenda anavyotangaza, umeona. Lakini nilikuwa siamini kitu kile kama kweli yeye anapenda anavyotangaza tu. Kwa hiyo nilikuwa naamini kama kutoka kuna mapenzi ndani yake pale na nini na nini na nini. Lakini nimefuatilia nikaja nikagundua kwamba hakuna kitu kama hicho. Kiukweli hayuko hivyo yani.
Unajua nini? Ndivyo ilivyo na ndivyo mnavyofikiria. Yaani mnakuwaga na imani za namna hiyo man. Kwamba nyinyi mnahisi kwamba sisi kipindi tunapotangaza labda kipindi kama vile mnaona kama vile labda tunachukua wake zenu hivi, tunachukua familia zenu, tunachukua watoto zenu, tunatembea nao. Sivyo hivyo yani. Sisi hatuko hivyo mapresenter. Kwa hiyo
Kiukweli mimi nilikuwa nafikiria hivyo.
yeah, lakini all in all ni kwamba hatusiki, yani hatufanye mambo ambayo watu wanatuhisi, yani hatufanyi hizo mambo ambazo watu wengine wanaona. Umeona? Mimi na present tu kipindi the way kazi imetaka nifanye vile, but mimi si present kwa sababu mademo wanione ama watu fulani nini wanione. Hapana man. Mimi sifikirii kabisa, mimi sifikirii. Umeona? Hii na the way mimi ninavyokuwa hivi, mimi nakuwa hivi kwa sababu na mind tu kuwa mtanashati, napenda kuwa msafi.
I don't want to be rough, you know, kwamba mtu hataki niona mimi niko rough nini, niko rough. Hapana, mtu hataki niona kama niko round, basi ajue kabisa kwamba mimi maeneo yako poa, sio?
Kweli.
Kwa hivyo yani hizo ndo fikra ambazo mnazo nyinyi, yani mnatuwekea sisi, yani kwamba mnaona da hawa jamaa wa mapresenter nini wote wanatembea na wake zetu, lakini sivyo. Sisi hatuna hiyo time, hatukae tukawaza hizo mambo, sio? Kwa hiyo hatukae kufikiria hizo mambo. Kwa hivyo kama mimi sifikirii na naamini kabisa, nasemea hata wenzangu, okay, ile ni hulka ya mtu kwamba hata ungekuwa jeshi la polisi, ungekuwa labda mfanyakazi wa benki, kama una hulka ya uasherati utafanya tu. Lakini pia kama inawezekana ukawa presenter, ukawa msafi nini kama hivi, lakini inawezekana usimind hivyo vitu vidogo. So that's not a case, man. Unajua? Kwa tupo, yani sio issue ambayo yani inaweza ikafanya kama watu wakakaa wakajiona kama namna gani.
Yaani mimi nilikuwa naamini hivyo. Kiukweli ni kwamba mimi nilikuwa naamini hivyo. Ila nimegundua kwamba haiko hivyo. Ni fikra tu zilikuwa ziko tofauti. Umeona? Kwa hiyo naomba tusameheane rafiki yangu, nisamehe niliyokufanyia leo hii duniani na kesho mbinguni. Tusameheane. Si binadamu. Leo tuko hapa, kesho tuko hapa, kesho kutwa tuko hapa, tunakutana. Umeona? Kwa hiyo tusameheane. Chuki zisizokuwa na sababu kama hizi ambazo zinaibuka tu zisitofautishe sisi wanaume. Naomba unisamehe sana rafiki yangu. Naomba unisamehe sana. Tuntu, give me 5 Tuntu. Give me 5 Tuntu. Please Tuntu. Give me 5 friends. Tuntu, give me 5 friends. Take it easy Tuntu. Vinatokea, vinaondoka, vinakuja, vinaisha. Tuntu, be free man. Take it easy man.
Habari za Nelo, habari jane, habari ya Nelo man. Mimi nafurahi na nazungumza kitu kama hiyo man. Naitwa Tuntu, ukiniita Tuntu hujakosea, hujaharibu kitu chochote kile. Naona raha sio, naona furaha. Kuna watu kama wanaona nimerudi kwenye mood hivi, na hii mood ilipotea kwa kipindi kirefu sana. Jamaa ambao ile nchi ambayo nilikuwa naitilafiana nayo tumemaliza matatizo man. Sasa naomba nizungumze kwamba niko na wasikilizaji wangu na wale watu ambao tulitofautiana, nimerudi tena na nasema kwamba I'm happy for everything. Kwa hivyo kama unakuwa uko mbali na mimi, jivute karibu man. Una furaha, una amani man. Nipende nikupende, nipe kitu nikupe kitu man. Naona raha, najisikia mautamenga ni unaona utamu eh? Unaona raha, sema nyama nyama nyama, sema nyama. Bwana, ndivyo tunavyoongoza kipindi yetu hii ndani ya TZFM. Nafikiri kuna watu wanaweza kujiuliza kwamba leo na furaha kiasi gani au leo niko na amani kiasi gani. Kwa hivyo naomba tu niseme kwamba for this time Nina amani, nina amani kuliko chochote. Ugomvi wangu mimi na mwanchi fulani umeharibika, umekwisha. Kama kuna watu walikuja kuharibu, sina kitu. Nafurahi, naona raha. Ona utamu, ona furaha, ona amani, ona burudani kwenye kila unachokifanya. Na sasa mimi naomba tuende break kidogo, then tukitoka break tuje tufanye mambo fulani, alafu tuone inafanyika hapo. Ila jua kwamba niko round. Niko round. Kama uko round kama mimi, be happy. Kama hauko round basi potea. Kama sikupotea, tende tupate tangazo baba. Sasa mimi hapa naomba nifunge tu kipindi kwa style kama hii, kwa sababu mtu anayefuata sasa hivi ni mtu ambaye anakuja kwa ajili ya taarabenga nini. Kwa hivyo naomba tufunge kipindi kwa style kama hii. Nawapenda sana nyote, nawahitaji nyote, burudani zenu. What's wrong?
Yaani unajua nini?
Huh?
And I'm so happy. Leo ulivyokuwa unatangaza kipindi.
Oh my God. Yeah, yani ina maana nilikuwa natangaza well, sio? Eh bwana, yani unahisi kama niko round vile. Yeah. Oh my God, oh my God, oh my God. Come on. Yep. I know. Just give me, baby. Come on and give me. Huh? Huh? Come on, just go.
Kuwa free. Nimependa sana jinsi mlivyo. Nimefurahi kuwaona pia na nimekuja kwa ajili yako. Nimepita madukani, nimenunua zawadi nimekuletea. Nilikuwa nachukia sana nyinyi ma radio presenter, ila nimekuja kupata ukweli. Nilichokuwa nakifikiria hakipo hivyo. Uko sawa sana. Usijali. Nimekuletea zawadi naamini utaipenda. Take this. Usiogope Tuntu. Hii zawadi yako nimekuletea. Chukua Tuntu. Hiyo ni zawadi yako. Kuwa free Tuntu. Chukua. Chukua Tuntu. Come on, baby.